Tumezunguka kila kata tukiomba kura, ni mengi tumeyaeleza. Tulizunguka, binafsi yangu nilizunguka nikiwa mtu mmoja, na ndugu yangu mwenyekiti wetu amesema hapa kwamba tunataka tupate kiongozi atakayesimamia ajenda za vijana na kubeba matatizo ya vijana, na ndiyo maana mimi nilizunguka nikiwa peke yangu kuomba kura. Nyinyi wajumbe mniamini niwe mwenyekiti wenu ili nisimame na nyinyi kama watu ambao mlionipandisha. CCM oye! Kwa ndugu zangu, jumuiya yetu ina matatizo mengi ambayo kimsingi atahitaji umoja wetu na kuungana sisi kama vijana ili tuweze kukabiliana nayo. Kwa kifupi sana, natambua tumebakiza mwaka mmoja wa mwenyekiti atakayepatikana na baadaye tutaingia tena kwenye uchaguzi. Nisingependa kuahidi mambo mengi ambayo kimsingi wakati mwingine sitaweza kuyatekeleza, lakini ninayo machache. Ndugu wajumbe, tunajua wajumbe wengi wametoka kwenye matawi. Ni ukweli usiopingika kwamba uongozi wetu wa kwenye matawi umesahaulika sana, na mimi nikiwa mwenyekiti wenu nitahakikisha kwamba tunarudisha heshima ya matawi yetu, kwa sababu matawi ndiko CCM inapotokea na ndiko kwenye watu. CCM oye! Lakini nataka niwaambie, katika kipindi changu kifupi, tunajua wilaya yetu ya Nyamagana ndiyo wilaya ambayo iko mjini, ndiyo wilaya ambayo imeushika mji wa Mwanza na imeishika Tanzania. Ukizungumzia Nyamagana umeizungumzia Mwanza. Ni wilaya ambayo mwenyekiti wetu amesema inatazamwa sana.
Asante, omba kura. Samahani kidogo, tusikilizane, tuko na
Ni kijana mwenzenu, mimi ni kijana ninayetaka nitokane na nyinyi. Ninaombeni kura zenu, ninaombeni mnishike mkono. Baada ya mwaka mmoja au baada ya mwezi ambao tumefanya uchaguzi, mniulize kuhusu ambayo nilikuwa nikiyahubiri kwenye kata zenu. Ninataka kushirikiana na nyinyi, ninaombeni kura zenu.
Asante. Maswali?
Asanteni sana. Lakini sijawahi kutumikia ngazi kubwa kama hii ambayo naiomba, lakini kwenye kata yangu nimefanya mambo mengi makubwa ambayo tumeshirikiana na vijana na kuhakikisha kwamba tunayafanikisha. Lakini kwa sasa ninatambua nafasi hii ninayoiomba ni nafasi ambayo itanifanya niwe mjumbe wa kamati ya siasa. Mtanipa kibali cha kukaa na mwenyekiti wetu aliyeko mbele yetu, mtanipa kibali cha kukaa na mstahiki meya, mtatupa kibali pia cha kuongoza baraza ambalo linaweza likamwalika mtu yeyote kujibu shughuli au matatizo ya umoja wa vijana. Mimi nimekuwa katibu tawi Mandu, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji Mandu, katibu wangu yuko hapa. Nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Mandu. Nimefanya kazi nyingi za Chama cha Mapinduzi, haimaanishi mimi sina uzoefu. Ndugu wajumbe, na waombeni sana mniamini, mimi ni wa kwenu, nataka nitokane na nyinyi ili nifanye kazi yenu. CCM oye!
Asante.
Najua tumetoka kwenye kata 18 zenye changamoto mbalimbali. Niwaahidi nitazisimamia kwa nguvu zangu zote, kwa uadilifu na kwa maelekezo kama mnavyotaka. Naitwa BONIFACE Zefania Boniface, namba yangu ni namba 1. Ninaombeni kura zenu za ndio, na sisi kama vijana tuhudumishe mshikamano wetu na tuendelee kuwa wamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sawa, tunashukuru.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, macho yangu yako tayari kuona mafanikio ya vijana wa Nyamagana. Masikio yangu kwa wakati wote yako tayari kusikiliza kero na kuzitafutia utatuzi kwa ufumbuzi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kinywa changu kimepambwa kwa maneno machache na vitendo vingi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, pua yangu iko tayari kunusa uozo kama rushwa, ufisadi, ubadhilifu na kisha kuvipinga mbali. Shingo yangu iko tayari kugeuka kulia, kushoto, mbele na nyuma na kuona wote walioko mbele yangu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, wakati wote kwa muda mtakaoamini, miguu yangu haiko tayari kumsujudia fisadi, bepari na mtu yeyote mwenye nia mbaya na dhamira mbaya kwa jumuiya ya Umoja wa Vijana. Ninakuthibitishieni kuwa nitafanya kazi zangu kikamilifu kwa nafasi ya uwenyekiti kwa mujibu wa kanuni za Umoja wa Vijana, kwa matakwa ya katiba ya Chama cha Mapinduzi na si kwa maono ya bepari wala fisadi yoyote. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, naombeni kura zenu. Nimekuja hapa kuuza maono yangu, elimu yangu, nguvu zangu ili niweze kupata nafasi ya kutoa mchango wangu katika jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kura zenu ili mimi niwe mwenyekiti nikasimamie haya kikamilifu kwa kutambua na kufahamu na kutunza tamaduni za Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Nyamagana, na ninaahidi mbele yenu, mbele ya kikao hichi kitukufu, kuitunza heshima yenu na sintoivunja. Nyamagana ni yetu, tutakwenda kuijenga jumuiya yetu sote kwa pamoja kwa ushirikiano. Kileta, lakini mfanya biashara kakuta kuna duka hapa akafungua. Kwa hiyo tutazitumia kikamilifu, na katika uongozi wangu katika zile 4% tunazozipata Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ofisi yangu kwanza inakuahidi, ikiwa mtanipa ridhaa, tutatoa wataalamu kupeleka ngazi ya kata na kushusha kwa kila tawi, kuwasaidia kutengeneza katiba, maandiko mradi, kuwashauri ili kupata mapato.
Asante, tunashukuru. Omba kura.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, na kuombeni mniamini, heshima yenu nitaitunza, naombeni kura zenu niijenge Nyamagana. Asanteni sana.
Changamoto ndizo zilizofanya mpaka ikasababisha kutafuta kitu kinaitwa CBO, Community Based Organization, kwa lugha yetu tunasema taasisi ya kijamii. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza vijana wote wa chama UVCCM ilikuwa ndani ya mfumo huo ambao mikopo itaanzia katika hiyo taasisi, na hili lilikuwa ni wazo la mkurugenzi, tulikaa naye mwaka 2019 ili kutaka kufahamu kwamba vijana tutapata vipi mikopo wa UVCCM na kujitegemea. Hivyo basi kwa taasisi hii ambayo ni Nyamagana Youth Organization ndio ambayo itaenda kusimama na sisi na kututengenezea dira mpya, maono mapya yakisimamiwa na Kisali Sudi Simba kwa ushirikiano wenu nyie wanachama wa UVCCM.
Tunashukuru. Swali jingine
Dhamira yangu kubwa nikiwa nimesimama hapa kwenu ni kuona kijana wa Nyamagana Mwanza anapiga hatua, lakini hatua hii ninayoiongelea ni hatua ya kiuchumi, nikigusa nyanja zote zinazohusiana na maendeleo kiutamaduni, kiuchumi na kisiasa. Hivyo basi, kina mama.
jamani.
Tunaomba kata ya Kishiri. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Nyamagana, tukajiandae na awamu nyingine. Ndugu zangu, nimesema kutangaza matokeo. Kula zilikuwa ni kula halali kabisa, wajumbe wote wamepiga kula vizuri kabisa, wagombea wamehesabu kula zao wenyewe bila kuweka watu wa kuwahesabia kula wenyewe, na kila mtu ameridhika. Sawa ndugu zangu, naomba niseme matokeo kama ifuatavyo. Ndugu Hasani Huseni Mambo Sasa amepata kula 29. Pata kula 79. Zefania BONIFACE, niseme kula alizopata? Kwa nini niseme? Haya, kwa kuwa umeruhusu naomba niseme. Ndugu BONIFACE Zefania BONIFACE amepata kula 247.